Kumekuwepo na utaratibu wa mazoea, watu kukaa ofisini tu, wanafurahia yuko ofisini, lakini kwenye wajibu hatimizi wajibu, kusahau wajibu. Kumekuwepo na watu kupuuza haki za Watanzania. Mtu anafika na jambo lake linalomuumiza sana, amefika ofisi ya umma, inapokelewa kama salamu tu, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kupuuza puuza haki, kukanyaga kanyaga haki. Watu wanaopuuza mambo haya ya msingi, wala hatutabembelezana. Nilienda wilaya moja nikakuta fundi amejenga kituo cha afya miaka 6 iliyopita, kituo cha afya kinatumika, alafu 1,200,000 yake hajalipwa miaka 6. Kuna wilaya gani inakosa 1,200,000? Kwingine nikakuta fundi amejenga matundu ya vyoo 21, anadai milioni 2 tangu mwaka 2002. Ni wilaya gani inayokosa milioni 2 kama sio kupuuza tu? Sasa wa serikali milioni 2 ninyi mnakusanya, mna fursa ya kukusanya kodi, lakini yule mwenye milioni 2 anayeipata kwa jasho lake ni fedha kubwa, amehangaika na siku zingine anakosa hata nauli.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao mradi pia wa ujenzi wa chuo cha VETA hapa Kibakwe ambacho ni chuo cha wilaya yetu ya Mpwapwa, kinajengwa hapa Kibakwe. Tunawashukuru sana Wizara ya Elimu, wanasimamia vizuri na mradi unaendelea vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wilaya hii ya Mpwapwa ni wilaya kongwe sana, ni miongoni mwa wilaya 9 za kwanza kabla hata ya uhuru. Wilaya hizi ambazo zilikuwepo kabla ya uhuru kwa mkoa wa Dodoma, Mpwapwa ni mojawapo ya wilaya 9 zilizokuwa kubwa katika wakati huo. Lakini hadi kufikia sasa wilaya ya Mpwapwa imezaa Kongwa. Wilaya ya Mpwapwa ni kongwe, ina taasisi za kihistoria kama chuo cha walimu Mpwapwa, kama chuo cha Liti Mpwapwa, ambazo wamesoma viongozi wengi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine umetuelekeza viongozi, hasa umetukumbusha ambao tunafanya wajibu kwenye ofisi zetu za umma, tuwasikilize wananchi na yale ambayo hawana uwezo nayo basi wayasukume mbele ili yaweze kupatiwa utatuzi kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa ukifanya hapa. Endelea kufuatilia barabara zile ambazo nitakiwa tuzikamilishe, lakini sasa tuelekeze nguvu kwa Mheshimiwa Mbunge Simbachawene kule Kibakwe, tukarekebishe miundombinu ya barabara katika maeneo yale. Upande wa TARURA mmesifiwa sana. Tayari wananchi hawa wema wameshatenga jumla milioni 45.5, milioni 45 na laki tano kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya hiki. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye yale majimbo 94 vituo vya afya vya kimkakati, nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tayari tumeelekeza milioni 250 kwenda kuanza ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwenye eneo la afya uko vizuri na unaupiga mwingi.